Abubakari Abdalla Kuuli, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, ninakukabidhi Bi Rehema Bwasi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbulu, Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, ili uweze kwenda kuukimbiza katika halmashauri yako. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Rehema Saidi Bwasi, mkurugenzi halmashauri ya mji wa Mbulu, leo tarehe 14 mwezi wa 7 2024 nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kaka yangu, pacha mwenzangu, ukiwa unawaka, unameremeta, unapendeza. Nakiri pia kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na mkimbiza mwenge mkuu ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Ndugu kiongozi, katika halmashauri hii ya Mbulu mji tunakwenda kutembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi katika miradi ambayo ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.4, lakini tutatembea urefu wa kilomita takribani 53.
Mwenge tunaukimbiza hadi hapa mbele. Mwenge, mwenge.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka wa 2024, ninaomba sasa niweze kuwakaribisha katika mradi wetu wa kwanza ambapo ni uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Na hapa nimkaribishe msoma taarifa aweze kutusomea taarifa.
Taarifa ya hifadhi ya mazingira Enda Kikoti kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 14 mwezi wa 7 2024. Utangulizi. Mradi wa hifadhi ya mazingira Enda Kikoti huko katika kata ya Enda Kikoti. Eneo hili lina kisima kifupi cha mkono hand pump ambacho kinahudumia kaya zipatazo 50, chemchemi inayohudumia wakazi jirani pamoja na mizinga 16 ya nyuki. Aidha, MBUWASA ilichimba kisima kirefu mita 70 ambacho kinazalisha lita 14,000 kwa saa. Wasimamizi wa hifadhi. Mradi wa hifadhi ya mazingira unahusisha wadau mbalimbali ikiwemo halmashauri ya mji wa Mbulu, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji wa Mbulu, MBUWASA, wakala wa misitu TFS, TASAF na kikundi cha wanawake ETUMA ambacho kinajishughulisha na shughuli ya ufugaji wa nyuki kwa ajili ya kujiongezea kipato. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kuwa na uhifadhi endelevu wa mazingira unaohusisha vyanzo vya maji na ikolojia ya viumbe hai kwa ajili ya maendeleo ya sasa na ya baadaye. Utekelezaji wa mradi: kuweka mabango ya kuhimiza umuhimu wa hifadhi ya mazingira, upandaji wa miti wa marafiki wa vyanzo vya maji pamoja na uboreshaji wa chanzo, utoaji wa elimu juu ya utunzaji wa mazingira kwa wanakikundi na wananchi. Faida za mradi. Baada ya hifadhi ya mazingira katika eneo hili, maji yameongezeka kutoka lita 3256 hadi kufikia lita 6207 kwa saa. Kuongezeka kwa uoto wa asili kutokana na miti ipatayo 1000 rafiki wa maji iliyopandwa kumeongeza hifadhi ya maji ya ardhi. Aidha, miti ipatayo 1,782,429 imepandwa kiwilaya, ambapo miti 1,529,218 imepona.
Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Lakini pale tunaona mabango yanasema tunza mazingira ya kutunza, lakini pia nishati safi
Ya kupikia ndio mpango mzima katika kutunza mazingira. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, eneo hili lilianza kutunzwa rasmi kuanzia mwaka 2004 na pana ekari 22 kama walivyokuambia, lakini wapo waasisi ambao walikuwepo kipindi hicho. Mheshimiwa diwani ambaye wakati huo alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji, lakini kuna mzee wangu pale, tafadhali sogea, na mheshimiwa diwani pia ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Unavyowaona hawa, wao ndio walioona umuhimu wa hii nyara iliyoko hapa. Mimi wanapaita nyara kwa sababu kuwa na akili ya kuanza kutunza mazingira kwa miaka hiyo na kuona kwamba eneo hili litakuja kusaidia, ni hawa ambao waliliona na kupitisha hilo wazo na pakaendelea kutunzwa kuanzia miaka hiyo. Miti iliyoko hapa ikifa inaendelea mingine inakuwa na haitolewi, inaozea hapa hapa, maanake ikolojia inaendelea kujiendeleza hapa hapa. Kiongozi, nimeona ni vizuri kuwatambua hawa waasisi, lakini naomba nikukaribishe sasa kwa kutoa neno kwa ajili ya mradi wetu ambao umetembelea.
Kwanza tunawashukuru wazee wetu ambao waliona wazo hili zuri la uhifadhi na utunzaji wa mazingira, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji ambayo yanatoka hapa kwenye chemchemi. Na sasa hapa watu wa Mbulu TC, elimu ya mazingira kwenu itakuwa rahisi kwa sababu faida zake moja kwa moja sote tunaziona kwa macho, kwamba tumehifadhi mazingira, tunapata vyanzo vya maji vya uhakika na maji yanakuwa yanapatikana katika muda wote kwa matumizi mbalimbali. Mwenge wa Uhuru oye! Hapa pia wenzetu walipita mwaka jana kuona namna ambavyo mnaendelea kuhifadhi mazingira, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa chanzo cha maji, na sisi tumepita tumeona pia namna ambavyo pia tumeweka mabango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba eneo letu hili halivamiwi, lakini pia hakuna shughuli nyingine zozote za kibinadamu ambazo zitakuwa zinaendelea ambazo zinapelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona na tunaendelea kuwasihi kupitia Mwenge wa Uhuru kwamba lazima mazingira yaendelee kutunzwa na kuhifadhiwa vizuri, ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji, ili tuweze kuwa na uhakika wa upatikanaji wa rasilimali maji kwa wakati wote na kwa ukamilifu wake. Ni lazima tuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji viendelee kuhifadhiwa vizuri. Na tena mimi nawaambia Watanzania wenzetu ya kwamba mazingira haya na vyanzo vya maji lazima tuvilinde kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu ndipo ambapo tunapata maisha na uhai unategemea kwenye mazingira haya. Lakini pia msitu huu wa hifadhi ambao ni wa asili ni mapafu sasa ya kuendelea kupumulia ndani ya mji wetu wa Mbulu. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo serikali ya mtaa, waheshimiwa madiwani, watu wa MUWASA na wote ambao wanahusika katika uhifadhi huu waendelee kuongeza jitihada hizo kama ambavyo sisi tumeziona. Na Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba mnaendelea kuhifadhi vizuri mazingira na vyanzo vya maji. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru upo tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mwanangu Godfrey Eliakim Mzava, hapa tunaingia mradi wa pili. Mradi huu ni ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kike wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Endagikoti. Naomba nimkaribishe msoma taarifa aweze kusoma taarifa.
Shule ya msingi ya Endagikoti ipo katika kata ya Endagikoti. Ni miongoni mwa shule kongwe katika halmashauri ya mji wa Mbulu na ilianza mwaka 1929. Kwa sasa shule hii ina wanafunzi 45 wenye uhitaji maalum ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali, wakiwemo wenye utindio wa ubongo wavulana 22 na wasichana 8, wenye uoni hafifu wavulana 8 na wasichana 4, viziwi wasichana 3, wenye ulemavu wa viungo wavulana 2 na wasichana 2. Kabla ya ujenzi wa bweni hili, Bweni hili wanafunzi hawa walikuwa wanatumia nyumba mbili za walimu ambazo miundombinu yake sio rafiki kwa matumizi na malazi na makazi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kutoa elimu jumuishi kwa watoto wote bila kumwacha mtoto mmoja mwenye mahitaji maalum nyuma, kulingana na sera ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, ndugu Godfrey Eliakimu Mzava na wageni wote tunawakaribisha sana hapa shule ya msingi Endagikot. Pia tunatoa pole nyingi kwa safari ndefu. Kwa heshima kubwa, sisi wanafunzi wenye mahitaji maalum tunatoa shukrani zetu kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea bweni zuri la kisasa. Tunaomba ufikishe shukrani zetu kwa rais wetu anayetujali sisi wenye ulemavu. Aidha, tunatoa shukrani nyingi kwa serikali yetu kutupatia fedha kwa ajili ya chakula cha mchana tuwapo hapa shuleni. Pamoja na jitihada hizi ya dhati za serikali, sisi wanafunzi wenye ulemavu tumeweza kulima bustani za mboga mboga na kupanda miti ya matunda kwa kuzingatia kauli mbiu ya lishe. Lishe sio kujaza tumbo. Zingatia unachokula, kwani matunda na mboga mboga hutupatia afya bora na kuongeza kipato.
Mwenge wa Uhuru oye! Nawaletea salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda sana, na kama alivyoeleza mtoto wetu hapa, Mheshimiwa Rais ameendelea kuhudumia kundi la mahitaji maalum, na hapa ameleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa bweni hili ambalo watoto zetu hawa na wadogo zetu watapata mahali salama na pazuri kabisa penye heshima pa kupata malazi yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha kwa ajili ya chakula mashuleni, wale watoto wenye mahitaji maalum ambao wanakuwa mashuleni. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye hii karne ya 21 hakuna jambo ambalo linashindikana. Teknolojia ipo kubwa, vifaa vya kujifunzia na kufundishia vipo vizuri kwa watu wote wenye mahitaji yote. Ndio maana umeona hapa mtoto huyu amesoma kwa maridadi mkubwa kabisa. Ukisikiliza huko, kama hujafika hapa kuona, unaweza ukasema huyu anayezungumza ni nani? Mwenge wa Uhuru. Lakini namna ambavyo mambo haya yameendelea kuratibiwa vizuri. Walimu pia tunawashukuru kwa malezi mazuri kwa watoto hawa, endeleeni kuwahudumia vizuri tena kwa upendo. Lakini pia jamii yote lazima tuwapende na kuendelea kulinda pia haki zao na kuwasaidia katika kila jambo ambalo wanaendelea kulifanya. Na sisi tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu afya zenu ziendelee kuwa nzuri na kuimarika zaidi, na muendelee na masomo yenu vizuri na salama kabisa. Na tumeelezwa hapa kwamba uongozi wa halmashauri hii ya mji wa Mbulu imeandaa zawadi kwa ajili yenu, ikiwa ni chakula, na ndio falsafa ya Mwenge wa Uhuru, kuleta upendo mahali ambapo pana chuki, heshima mahali ambapo kumejaa dharau, lakini pia kuleta matumaini mahali ambapo hapana matumaini. Na sisi tunaamini kupitia vifaa hivyo itakuwa imeleta matumaini kwenu, heshima, lakini pia ni ishara ya upendo mkubwa sana kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru ndani ya mji wetu wa Mbulu leo tarehe 14 mwezi wa 7. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tumekagua na kuona namna ambavyo wametekeleza mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea taarifa tumezunguka kwenye miundombinu yenyewe tumeona, lakini pia tumepitia na nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna ambavyo taratibu zilifuatwa katika utekelezaji wa mradi huu.
Na ni mradi ambao kwa kweli unaleta faraja kwa vijana hawa, kwa sababu pia ni mradi ambao bweni hili linakwenda kuhudumia watu wenye mahitaji maalum. Wanapata makazi yenye heshima, lakini makazi mazuri, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa milioni 124. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kukagua yale mengine tumezungumza ndani kiongozi, lakini kwa ujumla wake Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi ili zile kazi chache ambazo zimebakia za kuweka vitanda vile rafiki kwa ajili ya vijana wetu ziweze kumalizika na bweni liendelee kutumika kwa kikamilifu kabisa kama ambavyo imekusudiwa. Lakini pia miundombinu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walimu pamoja na wahudumu wote wanaohudumia watoto hawa itunzwe vizuri.
Mwenge tunaukimbiza hadi hapa Mbulu. Mwenge, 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 mwenge tunaukimbiza hadi hapa Mbulu. Mwenge ule,
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hapa tupo katika mradi ujenzi wa ofisi ya utawala kwa maana ya jengo la halmashauri. Naomba nimkaribishe mhusika aweze kusoma taarifa.
Taarifa ya mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri ya mji wa Mbulu kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Geoffrey Eliakimu Mzava katika halmashauri ya mji wa Mbulu tarehe 14 mwezi wa 7 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri upo katika kata ya Sanubarai, mtaa wa Sanugawa, plot namba 115 hadi 122, eneo la TBA hati namba 3505 MNY yenye ukubwa wa mita za mraba 12645. Mradi huu ulianza mwaka wa fedha 2022 2023 ambapo fedha zilitolewa mwishoni mwa mwaka huo. Ujenzi ulianza rasmi mwezi Agosti 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2026. Mradi unatekelezwa kwa njia ya force account ambapo fundi mjenzi ni Suma JKT na halmashauri inanunua vifaa vya ujenzi. Mradi huu ulibuniwa kutokana na changamoto zilizopo za uchakavu wa jengo la ofisi za utawala linalotumika kwa sasa na pia uwepo wa ofisi chache usioendana na mahitaji halisi ya halmashauri.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya hayo yote, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi huu. Kwenye ule utaratibu ambao tumejiwekea halmashauri ni kwamba jengo litakamilika 2026. Lakini tumeongea na mhandisi amesema kama kila kitu kipatikana na fedha zikiendelea kuja kama ambavyo zinaendelea kuja, 2025 jengo litakuwa limekamilika. Mwenge wa Uhuru oye! Sisi tunatamani likamilike mapema, kwa tuongeze kasi, lakini tunapoongeza kasi tusiharibu viwango na ubora wa ujenzi wenyewe. Kwa hiyo tusicompromise kwenye quality and standards. Pamoja na kwamba tunalihitaji jengo kwa haraka ili wananchi waendelee kupata huduma na watumishi wakae mazingira mazuri, lakini pia lazima tuzingatie viwango na ubora wake. Kwa hiyo tutaweka jiwe la msingi na kazi zinazoendelea ziendelee kufanyika, jengo likamilike, wananchi wapate huduma na watumishi wakae katika mazingira rafiki na bora zaidi. Mwenge wa Uhuru oye!
mwenge huo, mwenge, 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 mwenge tunaukimbiza hadi hapa Mbulu. Mwenge, mwenge, mwenge huo, mwenge, mwenge tunaukimbiza, mwenge ule.
Ndugu kiongozi wetu mahiri, hapa tupo ndani ya hospitali yetu ya wilaya, lakini tupo kwenye jengo la ICU. Ninaomba tumkaribishe msoma taarifa aweze kusoma.
Taarifa ya mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi, yaani ICU, katika hospitali ya mji kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Godfrey Eliakim Mzava katika halmashauri ya mji wa Mbulu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Godfrey Eliakim Mzava, hospitali ya mji wa Mbulu ilianzishwa mwaka 1954 baada ya vita kuu ya pili dunia chini ya utawala wa Mwingereza.
Kwa ajili ya kuhudumia maeneo ya Mbulu, Hanang', Babati na Karatu. Tangu kuanzishwa kwa hospitali hii haikuwahi kuwa na jengo la wagonjwa mahututi, yaani ICU. Huduma hii ilikuwa ikitolewa katika majengo ambayo sio rasmi kwa ajili ya huduma za wagonjwa mahututi. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu Godfrey Eliakim Mnzava. Lengo la mradi huu ni kuboresha utoaji wa huduma bora za afya kwa wakazi wa halmashauri ya Mbulu mji na maeneo jirani. Gharama za mradi. Halmashauri ya mji wa Mbulu ilipokea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kiasi cha shilingi milioni 249,999,905 na senti 43 kwa ajili ya ufadhili wa shirika la fedha duniani IMF kupitia fedha za Uviko 19. Hali ya utekelezaji wa mradi huu. Fedha hizi zilipokelewa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022 na kazi ya ujenzi ilianza rasmi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2022 na kukamilika mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2023 kupitia mkandarasi Tigo Investment Company Limited.
Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi na kila kitu, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.
Makofi na vigelegele. Jiwe la msingi la jengo la wagonjwa mahututi yani ICU hospitali ya mji wa Mbulu limewekwa na ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Tunashukuru sana Mwenge.
Mwenge tupishe pembeni, sisi wazalendo, Mwenge wa Uhuru tunakimbiza mwenge, tupishe pembeni, sisi wazalendo.
Ndugu kiongozi wetu, naomba nikukaribishe katika mradi huu. Mradi huu ni ujenzi wa barabara. Ninaomba nimkaribishe msoma taarifa aweze kukupa taarifa.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utangulizi. Mradi wa ujenzi wa barabara ya mji wa Mbulu kwa kiwango cha lami upo katika mji wa Mbulu, kata ya Imbore. Mradi huu ulikuwa ni hitaji la muda mrefu kwa wananchi wa mji wa Mbulu ili kutatua kero ya kukatika kwa mawasiliano hasa kipindi cha mvua ambapo barabara hujaa maji na kukwamisha shughuli za kijamii na za kiuchumi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi ni kutatua changamoto ya barabara iliyopo katika barabara ambayo inajaa maji na kuto kupitika kwa ufasaha kipindi cha mvua, hali inayoathiri shughuli za kijamii na za kiuchumi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu, mradi ulianza kutekelezwa tarehe 13 mwezi wa 9 2023 na unatakiwa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 8 2024. Kazi zinazofanyika ni ujenzi wa mitaro, ujenzi wa kipande cha lami, kuweka vifusi vya kiwango cha G15 na kuandaa eneo la roundabout. Mpaka sasa mradi upo asilimia 45 ya utekelezaji na mkandarasi yupo eneo la site.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ikiwa ni pamoja na ujenzi wa makaravati mawili ambao pia wenzetu wa TARURA walitangaza zabuni hii kwenye mfumo ule ambao tunaendelea kusisitiza wa NeST ili kuweka ushindani mzuri na uwazi kwenye utekelezaji wa miradi hii. Na baada ya kukagua tumeona na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.
Mwenge, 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 mwenge tunaukimbiza mpaka kata ya Uhuru. Mwenge, mwenge.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja. Asante ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa. Hapa tupo katika mradi wa maji.
Mradi wa uboreshaji huduma ya maji katika mji wa Mbulu Ujenzi wa tenki la maji safi katika kata ya Uhuru unatekelezwa kutokana na ongezeko kubwa la mahitaji ya maji katika mji wa Mbulu ili kuendana na ongezeko la watu. Lengo la mradi. Mradi huu una lengo la kuboresha huduma ya maji ya upatikanaji wa maji safi kwa wananchi wa kata ya Uhuru na baadhi ya maeneo ya kata ya Imboru na Ayamohe ambayo yalikuwa hajafikiwa na huduma ya maji kabisa. Mradi huu unahudumia wakazi wapatao 808,400 katika kata tajwa. Alama ya mradi. Ujenzi wa tanki la maji umegharimu kiasi cha shilingi milioni 120. Chanzo cha fedha ni kutoka serikali kuu kupitia mfuko wa taifa wa maji. Utekelezaji wa mradi. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 300,000, ujenzi wa chemba na viungio vyake, ujenzi wa uzio wa kuzunguka eneo la tenki lenye mzunguko wa mita 600. Faida za mradi. Upatikanaji wa maji safi na salama utapunguza muda mwingi unaotumika kwa ajili ya kutafuta maji. Muda huo utatumika kwa ajili ya kazi ya uzalishaji mali na shughuli mbalimbali za maendeleo. Aidha, upatikanaji wa maji safi na salama utapunguza magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama, hivyo kuboresha afya za wananchi. Shukrani. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za kujenga tangi la maji safi na salama ili kuboresha hali ya usafi na usalama wa afya ya watu.
Mwenge wa Uhuru oye! Watu wa MBUWASA tuelewane kitu kimoja. Mheshimiwa Rais ameelekeza zabuni hizi zitangazwe kupitia mfumo wa manunuzi wa kidigitali, ule mfumo ambao unasimamiwa na wenzetu wa PPRA. Lakini sisi bado tunaendelea kutangaza zabuni hizi kienyeji kwenye mbao za matangazo, vitu ambavyo sio sawasawa kabisa. Sisi huko tulishahama muda mrefu kweli kweli, na hapa panaitwa mji wa Mbulu mjini. Zabuni zote, pesa kutoka serikali kuu, pesa kutoka kwa mamlaka kama hizi, kama itakuwa ni mapato ya ndani, mapato ya ndani ya halmashauri, pesa za wahisani na wadau wa maendeleo, pesa zote na zabuni zote, maelekezo ya serikali, zabuni zake zipitie kwenye mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma. Zamani TANEX, sasa hivi NeST. Na huo ndio msisitizo wa zabuni, waombe na washindanishwe kupitia mfumo. Ambaye hana sifa ataonekana huko kwenye mfumo hana sifa. Tena sifa ipi itaonekana kwamba hajakidhi sifa ipi, na yeye mwenyewe atajiona pale kwamba mimi sijakidhi sifa hii. Kwa hiyo kutakuwa hakuna malalamiko wala manunguniko. Maana zilikuwa zipo hisia tu, watu wanahisia kwamba kuna watu wanapendelewa, sababu ilikuwa hakuna uwazi wa kutosheleza. Lakini mfumo huu unakuja na uwazi, lakini pia accuracy yake ni kubwa, kuhakikisha kwamba kila mmoja anaingia yeye mwenyewe anaomba, na mwenye sifa ataona sifa alizokizi na vigezo na atainishwa pale. Mwenge wa Uhuru oye! Sasa inawezekana watu wako Kwimba kule wanatumia mfumo, sisi tuko mjini hapa Mbulu hatutumii mfumo. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hayo ndiyo maelekezo na msisitizo wa serikali ya awamu ya sita, matumizi ya mfumo. Kwa hiyo mkurugenzi, hapa sisi huko tulishahama muda mrefu. Maneno vizuri mzee wangu. Tunatakiwa tuende kwenye mfumo wa kidigitali. Na wazabuni uzuri walishaelekezwa, kila mmoja anajua namna ya kuingia kwenye mfumo na namna ya kuomba, namna ya kuupload document zote na attachment zote. Kwa wala hakuna shida, na ni kitendo cha muda mfupi tu. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi huu.
Jiwe la msingi mradi wa uboreshaji huduma ya maji safi mji wa Mbulu kwa maana ya ujenzi wa tanki kata ya Uhuru limewekwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2024.